Wanafunzi, tutaanza kwenda kufanya mtihani.
Huu mtihani sisi tumeuhangaikia. Yaani huwezi amini tumegombana mpaka na wakuu wetu huko NECTA huko wapi huko. Yaani wizara hiyo. Kwenye wizara sisi tumegombana nao. Vita tunaiba hivi nini? Ili nyinyi kuwaletea mfaulu wote. Wote mnafaulu. Hatufelishi hata mmoja. Yaani sisi hatutaki alama ya wanasema F. F sijui F22. Hatutaki. Sawa. Sisi ndio tunataka sisi kuanzia A, B, A plus na kuendelea. Au ndio tunataka sisi. Sasa ili jambo liende linahitaji usiri. Kamdomo. Kamdomo. Kamdomo kako. Kamdomo kako.
Mimi teacher kiukweli nimefanya mwenyewe nataka kufaulu kwanza.
Wewe ukifanya masiara na kamdomo kako kadomo kako kataharibu kila kitu, kataharibu ajira zetu, lakini katakuharibia maisha yako wewe.
Lakini teacher samahani na Madam Sophie samahani, mimi naomba kuuliza. Hapa leo ni mchango cha kwenda.
Wewe unataka hela ya nini? Wewe mtoto wa shule unataka hela ya nini?
Sio hivyo.
Hebu kwenda. Hebu kwenda basi darasani.
Lakini sio hivyo.
Kwenda darasani bwana.
Lakini sio hivyo.
Kwenda bwana. Wewe nitakupiga bakola, nitakuchapa kila bakola ya rangi, yani rangi ya blue, kijani. Wewe. Sophie. Sikiliza. Hao watoto wengine unawatuma kazi hao.
Mwalimu Mbunga. Mbona mtimwa hivyo?
Ah, wewe unataka yeye anataka hela muelewe. Ila muhusu wewe. Ila wewe unamwamini mtoto?
Namwamini sana.
Unamwamini?
Ndiyo, namwamini.
Hamjambo wanafunzi? Mimi ni kama rafiki yenu, mimi naitwa Madamu Irene, nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mjisikie furaha mnapofanya mitihani, jitahidini sana akili yenu kuiset vizuri. Msio mnawaza vitu vingine, akili yenu wekeni hapo kwenye mtihani, kwa sababu hichi mnachokifanya leo kinakuja kuwasaidia baadaye. Huenda usiwe mfanyakazi serikalini, lakini ukaja kuwa mfanyabiashara mkubwa, sawa eh? Kwa hiyo jitahidini sana watoto wangu, nawapenda sana. Watoto,
Asante sana madam.
asante pia nakutakia majukumu mema.
Nashukuru. Madam Helena, nakukabidhi darasa. Nakukabidhi wanafunzi wangu. Hii ndio kazi yako na ndio wajibu wako.
Asante. Asante mwalimu.
Haya, wanafunzi, jitahidini sana wanafunzi wangu, pambaneni. Huu ndio mtihani wa mwisho, hii ndio fainali. Kwa hiyo naombeni sana, kumbukeni nilichowafundisha. Asanteni sana, mitihani mema.
Wanafunzi, tutaanza kwenda kufanya mtihani ambapo utatumika ndani ya masaa 3. Lakini nahitaji sana umakini katika hii mtihani. Kila ulichofundishwa ndani ya miaka 4 chote kipo hapa. Yule atakao kutwa na karatasi anagezea kwa swala la mtihani au nondo au kitu chochote au kuandika, na tabia wanafunzi kuandika hapa kwenye mapaja, sitokubali. Nitachukua ile karatasi yako nitaambatanisha na mtihani wako, na hapo utafutiwa mtihani. Na hamna kutizamia kwa mwenzio. Kuwa makini. Tumeelewana?
Wanafunzi, sasa mnaweza kuanza kufanya mtihani yenu. Mungu awatangulie. Nyinyi mnafanya nini? Na mpo kwenye chumba cha mtihani. Kwa nini hamtulii?
Mtendo wenyewe kweli? Sielewi kabisa. Ni swali moja.
Ni jana umesemaje?
Nimesema chotombea mwalimu tusome mtihani uliopita.
Lakini sio huu, sio mtihani huu, sio. Wewe, mtihani huu. Eleza. Guli kashatufelisha. Guli katufelisha.
Njia, yani
Njia au aina jamani?
Njia. Hebu niangalie hili swali kwanza tusibishane. Wanasema kuna aina ngapi za kuna njia ngapi za mawasiliano? Zitaje.
Kumbe sio aina, ni njia. Basi tuandike njia za mawasiliano.
Yaani huu mtihani mimi niliuchukulia mgumu kweli, lakini kutokana na hiki tulichokisolve humu, nina imani shule nzima tunaenda kufaulu.
Kweli kabisa.
Yaani tunaenda kufaulu wote. Unajua wote. Yaani jamani, walimu wetu wanatupenda.
Few moments later.
Tuma, naomba nisaidie swali la tatu.
Linasemaje?
Nielezee nini maana ya mofimu.
Mofimu?
Ndio.
Huko mbona nisema maana ya mofimu, huko nimeuliza nielezee maana ya kiima.
Kiima?
Eh, kiima.
Au sio lenyewe.
Mungu wangu, utakuwa mtihani umekosea.
Niacheni. Nyewe mmesoma huko mmeshindwa, mnaweza kuniuliza maswali.
Itakuwa mtihani umekosea. Huu mtihani umekosea.
Mimi hata sielewi.
Mwalimu, kuna mtihani sio huu. Sio mtihani wewe. Wewe. Mtihani wapi? Simama. Simama. Wewe simama.
Mwalimu.
Na?
Nina swali.
Uliza.
Mwalimu, mbona hili kama sio lenyewe?
Sio lenyewe nini?
Ah. Nimepitiwa.
Umekuja kujitetea.
Hapana afande. Afande. Lakini afande, naomba nisamee afande. Samahani sana.
Nisikilize nikwambie kijana. Na tena kwa umakini sana. Hiki unachoenda kukifanya sasa hivi hapa ni kwa faida yako na manufaa yako. Leo hii serikali inaenda kukuajiri, unaenda kuwa daktari, unaenda kuwa mwanasheria, unaenda kuwa kiongozi mkubwa serikalini. Hautokuwa mfanisi.
Afande, nisamee afande. Lakini sisi shuleni walimu.
Umefanya makosa na makosa uliyofanya ni makubwa mno. Makubwa. Twende.
Wanafunzi nyinyi, naomba mnisikilize kwa umakini. Mwenzenu kakutwa na daftari chooni. Endeleeni na hivyo vibomu vyenu.
Unafiki tu.
Wapumbavu nyie, endeleeni na mitihani.
Kwa hiki ulichokifanya, mitihani yako itaambatanishwa na hili daftari walilokukuta nalo chooni.
Nisamee madam. Madam, naomba nisamee. Ukanitendea kwa maisha madam.
Umenikosea sana mwanafunzi.
Madam.
Afande, nashukuru sana kwa utendaji wako kazi nzuri. Sasa utakaa nje mpaka mitihani hiyo ipite, usubiri mitihani mingine.
Madam.
Sina msaada.
Madam, naomba.
Au unasemaje madam?
Ni sahihi kabisa mwalimu, kwa sababu ni kosa kisheria. Amekutwa na daftari chooni. Namshukuru sana afande kwa kuonyesha ushirikiano wake.
Madam, nisamee madam. Madam, naomba nisamee madam.
Mimi sina msaada wowote. Afande, malizia kazi yako.
Usijali. Twende. Na ulichokifanya kitakuwa fundisho kwa wanafunzi wenye tabia kama za kwako. Na tambua kwamba bismillahi haipunguzi maumivu ya kuku akiwa anachinjwa. Naomba twende.
Unaona hapo juu? Umesoma? Umeielewa? Haya. Ndiyo inakutoka siku ya Jumatatu. Kwa kama unahitaji kupata wewe ufaulu wa juu kushinda wote wote unaoona mwenyewe kwa maamuzi yako, unipe au kaushe kuninyima alafu upate hasara. Yeah. Bwache.
Chini na mimi bwana.
Haifai utaki? Sasa naenda kwa gewe zako hapo, wewe ujiangalie unavyokwenda kuangukia pua. Mara moja tu, mara moja tu.
Hivi huyu mwalimu yaweza kuwa huo mtihani ndio wenyewe, asije akanifanya alafu mtihani ukawa sio wenyewe, tapoteza malengo yangu. Ngoja nione. Mwalimu, nimekubali kulala na wewe kwa sababu ya huu mtihani. Una uhakika ni wenyewe?
Ngoja nikwambie kitu. Na sasa nataka nikwambie. Yaani umeona huo mtihani? Huo mtihani ndio wenyewe. Na nikutolee shaka kabisa. Yaani nikutolee shaka. Kama Katika wale watu 25 tunaenda kutunga mtihani wa NECTA, mtihani wa taifa, mimi ni miongoni mwa watu wakubwa wanaotunga pale. Kama unataka kuhakiki hiyo na uamini kuwa ndio yenyewe, hiyo ni maswali 15. Katika maswali 15, maswali 10 nimeyatunga mimi. Na hayo maswali 10 nilikuwa naendelea kuyakokotoa, lakini nikaamini kuwa wapo watu ambao kama nyinyi mnaweza kutupa faraja, mkanipa burudani. Kwa nini kuandalieni maswali magumu sana? Kwa hiyo ya kawaida.
Mwalimu, una uhakika?
Kwa nini una mashaka? Unafaulu kwa kufaulu mzuri kabisa. Au turudi tena tupashe kidogo.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
Wewe naye unabana.
Unabana? Ulivyokuwa unanibania vikacholi vyako. Ulikuwa unaona la. Soma.
Kaza.
No, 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 no.
Shosti, hata kunistua kuniambia afanye kote kapita.
Mimi mwenyewe sijamuona, amekuja kama mzima.
No, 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 no.
Divine. Swahili tena sasa.
Sitaki.
Elekeze basi na wewe, fanya haraka haraka.
Kwani ulikuwa hujasoma? Sitaki, sikupi. Nimesoma kwetu hata kuja hapa kuniomba majibu sikupi.
Mbaya hiki.
Ya kwangu kwani ya kwako?
Asira.
Nimekuambia hivi, ungesoma kwenu. Mbona mkorofi?
Ili pepa mimi nimelinunua wizarani, nimelitafuta kwa ajili yenu ili wanafunzi wangu wote mfaulu. Sitaji hata mmoja feli. Sawa?
Ndio.
Leo ni siku ya Jumamosi. Inatakiwa tukutane usiku kule bwenini tunakokutanaga, mje na zile 10,000 10,000. Na inatakiwa mnaanza kulisoma leo hii Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, sitaki hata mtu mmoja feli. Inatakiwa hizo taarifa mwajulishe wenzenu.
Sawa.
Yaani sihitaji darasa langu wanafunzi wa feli. Na huu ndio mtihani wa mwisho, naomba msimame vizuri.
Sawa.
Na mkalisome kiumakini sana. Sawa?
Sawa.
Natumai hamtoniangusha.
Sawa.
Endeleeni kazi. Ah. Leteni zile 10,000. Mpeni huyu.
Ah, mpaka tutoe.
Mtoe mpeni Rema.
Sawa.
Mkimpa Rema tutakutana, nitawapa mitihani yenu.
Haya madam.
Wanafunzi, makelele tu, hamsikilizi kama mshinda kufanya mtihani. Mnaendekeza upumbavu tu. Walimu, mimi darasa lile limenishinda la kusimamia mitihani. Watoto hawasikii, watoto wanadharau, watoto nikiongea wananicheka. Ni wanafunzi gani wale? Mimi nimewashinda, nende mkasimamie wenyewe.
Mwalimu, haya ni mambo ya kawaida kwenye mitihani. Watoto lazima wavurugwe kidogo. Kocha msingi, nenda kasimamie tu wamalize vizuri mitihani yao.
Mimi nifikiri ungeniambia hivi kwamba ni siku ya mtihani, wanafunzi wakae watulie, lakini sio kwa makelele yale, sio kwa kunidharau na utu uzima wangu na umri wangu, nikiongea kitu wanacheka, lakini nitasimamia kwa heshima zenu tu.
Mwalimu, na ndio maana tuliambiwa walimu ni wito, na huu ndio wito. Kila pungufu la mwanafunzi unatakiwa ulibebe, kwa sababu ni wito uko ndani yako. Ukisema utumie ukali, ukisema utumie jazba, wale tusingesomeshwa na sisi tusingefika hapa tulipo. Ndio maana kuna wabunge, mawaziri, maraisi. Kwa hiyo tumia ule wito wako ambao Mungu amekujalia ufanye vile.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kwa heshima zenu tu.
Naomba tu kasimamie mwalimu.
Sawa.
Mwalimu.
Naam. Unasemaje?
Au basi. Madam, sioni maswali kwenye karatasi.
Uone?
Ndio, sioni chochote.
Hili tatizo ni la muda mrefu?
Hapana, limeanza leo tu baada ya kuingia kwenye chumba cha mtihani.
Hebu jitahidi ufanye mtihani. Si unajua ni mtihani wa mwisho mwanangu, jitahidi. Yaani jitahidi, hakikisha unajaza kwa sababu ndio mtihani wa mwisho. Jitahidi hivyo hivyo, jaza. Umesikia? Umenielewa? Jitahidi, hakikisha unajaza, usiache, huo ndio mtihani wako wa mwisho.
Bila wewe mbona uelewi? Nikutupia karatasi, nikutupia kwa kijiwe. Hata usitoki mimi nataka kukuambia.
Kumbe ni mpumbavu, si ndio? Ah? Mimi huku nyuma ninaona, huku nyuma nina macho kwenye mgongo. Eh? Nina macho huku nyuma, si ninakuuliza.
Haya, tuache nayo. Swali la 8.
Aya, swali nasemaje?
Subiri, nimesahau karatasi.
Wanafunzi, zimebaki dakika 15 kumaliza mtihani. Ni bibi yenu? Bibi yenu? Malizeni mtihani hapa.
Toka huko mpaka huko uone pale mbele kuna msimamizi akituona hapa.
Mimi namtegemea yule kule.
Nenda kakae, nitakusaidia.
Nisaidie.
Acha ubishi, nenda kakae, nitakusaidia.
Nisaidie tu.
Msimamizi hapa akituona atakata maksi.
Nisaidie. Nisaidie tu. Nisaidie.
Nenda kakae, nitakusaidia wewe. Msimamizi hapa akituona itakuwa shida.
Acha ubishi, rudi.
Hakuna atakaye kuona mwalimu. Nakuomba
Nimekwambiaje, siwezi kukusaidia nisije nikapoteza kazi yangu.
ili tu naomba unisaidie mwalimu, nakuomba.
Hivi unanisikia wewe binti? Siwezi kukusaidia mimi nisije nikapoteza kibarua changu.
Acha uboya wewe binti. Mwalimu safi sana. Kama ulipanda mahindi kwenye shamba la mahindi, basi utavuna mahindi, hautavuna mpunga. Kila mwanafunzi atavuna kile alichokipanda. Mwalimu safi sana. Nikupongeze kwa jitihada zako.
Asante.
Hakuna kuwasaidia. Hakuna kuwasaidia.
Asante. Umenisikia? Umenisikia nilichokwambia? Mimi nawalinda nyinyi na mimi mwenyewe ninalindwa.
Najua mwalimu, najua.
Kuna mwingine mwenye swali?
Kwani swali la tano basi.
Siwezi. Nashra, wewe ni mbinafsi. Wenzako wamekuomba majibu umewakatalia. Mimi siwezi nikakupa majibu. Wewe ni binafsi Nashra.
Nisaidie, acha hivyo.
Wenzako umewakatalia, mimi sitaki sasa.
Nisaidie tu hapa hivi. La tano tu.
Pambana na hali yako, mimi siwezi kumsaidia mtu mbinafsi.
Acha tabia mbaya.
Wenzako wamekuomba umewakatalia, na mimi nakataa.
Wanafunzi, muda umekwisha, peni down. Sina muda. Simameni. Sihitaji mkono, mshanikera sana.
Swali moja tu mwalimu.
Naomba mtihani wangu. Naomba mtihani, mtihani, mtihani. Naomba mtihani. Naombeni mtihani. Naomba mtihani.
No, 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 no.
Ulikuwa wapi? Masaa matatu mazima, leta mtihani. Naomba mtihani. Masaa matatu mazima ulikuwa unafanya nini? Moja nini Kagoro?
Maisha yangu
Kagoro, naomba mtihani, kukua makini. Masaa matatu ulikuwa unafanya nini?
ndio maisha mwalimu.
Hata kama ndio maisha, masaa matatu mazima Kagoro umepewa hapa. Kwani ulikuwa unacheza tu hapa?
Ah. Sana. Bana, mwanajeshi utakoma.
Wakati endelea kulala. Tumekuja kulala baada ya kufanya mtihani. Naomba mtihani. Ndio nia ambayo mnaomba, hebu na sina kwa sio kwa mtihani. Hebu nipe mtihani. Sina kwambie, nipe mtihani. Muda wako wapi? Hebu nipe mtihani bwana, hebu acha tunakwenda na muda masaa matatu. Huyu ndio kabisa hajafanya hata kidogo mtihani. Naomba mtihani. Naomba mtihani. Utakwenda kumalizia wewe, utavuna kile ulichokipanda. Utavuna ulichokipanda. Ndani ya miaka 2 umepewa masaa matatu. Nilikupa sasa tukamaliza saa 12 wewe.
No, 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 no.
Utawekewa huruma. Hebu nipe mtihani. Utamalizia kufika mbele, umesikia? Siku nyingine unakuwa makini na kazi zako na mtihani wako. Utaonea huruma watu wangapi? Naomba mtihani. Neema, naomba mtihani. Umepewa masaa matatu. Kisha kwanza kuandika jina, tunaendelea na kazi zingine kujaza majibu. Naomba mtihani. Nipo kazini, sitaki mchezo. Naomba mtihani. Wewe ulilala? Endelea kulala.
Madam, malizia.
Kuwa makini mnapopewa mtihani. Wewe ulilala? Ulikuwa unamaliza, ulikuwa umelala eh? Endelea kulala, utamalizia mwakani. Endelea kulala. Sikiza nikwambie, nipo kazini na naheshimu kazi yangu kushinda maelezo.
No, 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 no.
Sitaki mchezo. Wewe sio muda kumalizia sasa hivi. Ushamaliza masaa matatu mazima mpaka sasa hivi bado hujamaliza, unahangaika na jina. Ulikuwa wapi wewe? Lala, naomba mtihani. Wewe mtu wa kulia, naomba mtihani bwana, mimi naheshimu kazi yangu bwana, siwezi kupoteza kibarua changu bwana. Umepewa masaa matatu mazima. Huko kulialia tu. Sihitaji kusikia madam kwenye kichwa changu, mshanijua. Mimi kwanza ni wajeuri.
Wanafunzi, poleni kwa mitihani na hongereni pia. Mitihani ilikuwa migumu, mirahisi? Mitihani ilikuwa mirahisi, migumu? Kwa jinsi mnavyojibu kwa confidence, inawezekana mitihani ilikuwa mirahisi sana. Japokuwa kulikuwa kuna changamoto ambazo zimetokea. Kuna baadhi ya wanafunzi wamekutwa na nondo, wengine wamekutwa na changamoto mbalimbali humu darasani. Hivyo basi, pamoja na kuwa na hizo changamoto zilizotokea, haimaanishi kwamba kufeli shuleni basi ndo kufeli kwenye maisha. Unaweza ukafeli shuleni, lakini kwenye maisha pia ukatoboa. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, ila napenda nimkaribishe Madam Sophie, naona yeye ataelezea kwa.
Wanafunzi, poleni na mitihani. Poleni sana. Poleni sana.
Naona ndio mmemaliza. Tunarudi mitaani kwenda kupambana na maisha. Vizuri. Sasa kila mtu asaini jina lake kwenye fomu. Naombeni msaini kwa sababu msiposaini majina yenu hayatatambulika. Kwa hiyo saini vizuri kabla mjaondoka. Asanteni sana, tutakutana kwenye graduation.